Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwakaribisheni katika chaneli ya Dimmo TV, chaneli ambayo inakusogezea madarasa yanayohusu masuala ya tiba zetu za asili. Ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, nakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Darasa letu la leo au somo letu la leo, nitapata kukufunza dua maalum ambayo itakayoweza kutengeneza mahusiano ya kimapenzi kwa wale ambao waliokuwa na migogoro katika mahusiano ya kimapenzi, au aidha kwa wale ambao waliokuwa na mapungufu ya kimahusiano, aidha labda unaishi na mume au unaishi na mke, lakini kuna migogoro katikati, kuna vurugu katikati, kuna mapungufu ya mapenzi kati yenu au mapungufu ya upendo kati yenu. Hivyo basi, somo letu la leo nitakufunza namna ya kuzidisha mapenzi kwa kutumia sukari, namna ya kuongeza mapenzi kwa kutumia sukari. Hili ndiyo somo letu la leo. Hii ni dua maalum sana ambayo itakayoweza kuwarahisishieni nyinyi na itawafaa sana kwa wale ambao waliokuwa wawili wakiishi kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho utakachoenda kukitengeneza ikiwa mnaishi wote kwa pamoja. Na mapenzi yamegawanyika katika sampuli kama tatu. Sampuli ya kwanza, kuna mapenzi kuvuta, yani utamvuta mpenzi yule aliyekuwa mbali. Alafu kuna mapenzi kuzidisha, bimaana uko naye sasa unazidisha mapenzi. Alafu kuna mapenzi kutengeneza, yani yule uko naye na uko naye karibu, labda mtaa wa pili, mtaa wa tatu, au yuko mkoa fulani, wewe uko mkoa fulani, unampenda sawa, unataka utengeneze mapenzi ili akupende. Kwa hiyo yako yamegawanyika katika sampuli tatu juu ya kutengeneza kwa kutumia njia zetu hizi za asili. Kwa hiyo unaweza kutengeneza katika mifumo mikuu mitatu. Sasa kwa hili somo letu la leo, mimi nitakufunza namna ya kuweza kuzidisha mapenzi. Kwa dawa hii ni maalum kwa ajili ya wewe kuweza kuzidisha mapenzi, na maana tayari ushakuwa na mpenzi wako, na itafaa sana ikiwa ni mke na mume. Hili somo litawalenga sana kwa uzuri zaidi kwa yule ambaye wameshikamana katika mahusiano ya kindoa. Itawafaa sana kwa sababu itakuwa ni rahisi sana kuifanya hii kazi mkiwa mmeshikamana watu wawili ndani ya nyumba moja. Cha msingi na cha kuzingatia pia, kuna vitu ambavyo unabidi wewe uweze kuviandaa, na vitu hivyo ni vitu viwili. Kitu cha kwanza, andaa sahani iliyokuwa nyeupe. Sahani iliyokuwa nyeupe jipya kabisa, usichukue lile sahani ambalo limeshatumika. Chukua sahani ambalo ni jipya, halijatumika, sahani jeupe. Baada ya hapo, tafuta na sukari. Tafuta na sukari. Umeelewa? Sukari hii ambayo sisi tunayoifahamu, tunaitumia katika kuungia labda kama chai, uji, juisi na vitu vingine kwa kuweza kutafuta ile ladha ya utamu utamu. Basi sukari inaweza ikakusaidia wewe kuweza kutengeneza mahusiano yako kuwa mazuri, yenye kuvutia, yenye kupendeka kama jinsi ambavyo sukari inavyopendwa. Vile vile pia itapendeza kama ni mtu ambaye unajua kusoma Qur'ani, kwa sababu tunakwenda katika usomaji wa Qur'ani. Aidha labda wewe haufahamu hichi kitu, haukijui hichi kitu, namna ya bimana ya kusoma Qur'ani, basi mtafute maalimu, mtafute ustadhi, mtafute shekhe aliyo karibu na wewe akufanyie utaratibu huu ambao mimi nitakakuwa nimekufunza, alafu kisha utaenda kuufanya pale ambapo unapoishi na mwenzako. Cha kwanza kabisa, chukua sukari yako. Baada ya kuchukua sukari, basi iweke katika hilo sahani. Cha kwanza, chukua sukari ambayo niliokuambia iandae. Chukua sukari kisha weka katika hilo sahani jipya ambalo umeshaliandaa. Hichi ni kitu cha msingi na cha kuzingatia. Na hapa sukari itategemea na uwezo wako wa pesa, bimaana wingi. Kama utachukua kilo 1, utachukua kilo 2, utachukua kilo 3, ni wewe. Kama utachukua robo, nusu, uwezo wako tu. Ile ikiwa ni nyingi zaidi, itakurahisishia wewe kuitumia kwa muda mrefu, kwa sababu hutopata tena usumbufu wa kuanza kuitengeneza. Kwa sababu ukiwa nayo chache utaitumia kwa muda mchache, na kesho tena tuenda kununua nyingine ili uweze kuandaa kuendelea kuitengeneza. Kwa hiyo baada ya kuwa umeshachukua sukari yako ukaweka katika juu ya sahani, kitakachopaswa kukifanya ni wewe kushika udhu wako, bimaana kutawadha, uwe msafi. Na ukishakuwa msafi, kuanzia mavazi yako, kuanzia akili yako iwe safi, usiwe na kilevi kichwani mwako.
Basi ndipo sasa utakaa chini, na baada ya kukaa chini utahakikisha kwamba katika hilo eneo ambalo unakwenda kulifanyia hii kazi, basi upulize perfume, washe udi au uchome ubani, bimaana pawe pana manukato katika hilo eneo. Baada ya hapo utakachokifanya sasa, utakaa chini huku ukiwa umeelekea kibla. Baada ya kukaa chini, utashika sukari yako kwa mkono namna hii, au aidha utabeba lile sahani ukilishikilia namna hii, yote ni sawa. Pindi utakapokuwa umeshika sukari na ukaisomea kwa uchache, basi utahakikisha ile sukari yako utaweza kuirudisha katika lile sahani. Bimaana sasa utakwenda kuifanya kisomo cha dua, ndio maana yake. Kwanza utafanya istighfari, bimaana utamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo uliyoyatenda, unayoyatenda na utakayoyatenda. Mwenyezi Mungu akusamehe. Utafanya istighfari zisizopungua 100. Baada ya hapo utafanya tahlili ambazo ni la ilaha illallah, la ilaha illallah, ambazo hazipungui kwa idadi ya 100. Baada ya hapo utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bimaana utaleta salatu ala nabi, swala kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya mara 100. Baada ya kumaliza kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mara 100, basi utakachokifanya utasoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 7. Utasoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 7. Ukimaliza kusoma Suratul Fatiha kwa idadi ya mara 7, utasoma Suratul Nashrah, bimaana utasoma Alam nashraha laka sadrak mara 313. Ukiwa unasomea nini? Ukiwa unasomea hiyo sukari yako, utasomea Suratul Nashrah mara 313, unaisomea ile sukari yako. Na kila ukisoma kwa idadi ya mara 100, bimaana Alam Nashrah ukisoma mara 100, unatia nia yako au unatia kusudi lako ambalo wewe unalolihitajia Mungu akufanyie. Baada ya hapo ukishamaliza sasa, bimaana ushahitimisha Surati Alam Nashrah mara 313, basi utaomba sasa kile ambacho Mwenyezi Mungu unataka akufanyie juu ya hiyo sukari uliyosomea. Na kubwa zaidi ni kuomba mapenzi na upendo. Baada ya kufanya taratibu zote za kisomo, bimaana ushafanya kuhitimisha kisomo chako, utachukua sukari yako kisha utaihifadhi katika chombo kilichokuwa kisafi. Kitakachokuwa kimebakia ni swala zima la matumizi. Na pindi utakapokuwa ukitumia, basi unachukua sukari ile unaiunga katika chai, unaunga katika uji, unaunga katika juisi au katika kitu chochote kile ambacho kinampendeza mwenzio kukila au kunywa. Unaweka ile sukari kwa manuizi maalum kwa ajili ya kuweza kuzidisha mapenzi, kuzidisha upendo baina yako wewe na huyo mwenzako ambaye unayeishi naye. Utakusudia kwa makusudio, Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa kutumia sukari hii iliyosomewa, basi nakuomba Mwenyezi Mungu uzidishe mapenzi yawe matamu kwetu sie kama sukari hii inavyokuwa tamu pindi ambapo tunapounga katika chakula au tunapounga katika kinywaji. Mwenyezi Mungu nakuomba unisaidie. Bimaana yatakikana kwamba uchukue sukari uunge katika kinywaji au katika chakula, alafu kisha mwenzio atumie, yule ambaye wewe unataka akupende au aongeze mapenzi kwako wewe. Hii ndiyo kazi ya sukari katika kutengeneza mapenzi. Kwa hiyo utahakikisha kwamba kila siku unamwekea, kila siku unamwekea. Huenda ukachukua mwezi mzima, ukachukua wiki mbili, ukachukua wiki tatu, umeelewa? Lakini vizuri zaidi ukatumia kila siku huu mtindo hata miezi miwili mfululizo, ili kutengeneza moyo wake kuwa na mapenzi ya dhati kwako wewe. Na kama utamaliza msimu wa kwanza wa sukari na ukaona bado kuna mahitaji ya kuendelea, basi chukua sukari nyingine, isomee kwa utaratibu huu na uendelee kumpa. Na vile vile kunaweza kuwa kuna swali kwamba je, sukari hiyo itafaa mtu mwingine kuitumia kama labda umeunga chai katika familia? Kuna nyumba zingine wanaishi na familia, labda watoto, kuna shangazi, kuna mjomba. Je, wataruhusiwa kunywa? Ndiyo, inaruhusiwa kunywewa hiyo sukari, haitakuwa na madhara wala haina matatizo yote. Tena itapendeza kwa sababu utatengeneza mapenzi zaidi hata katika jamii, kwa ndugu, kwa familia ambayo inayokuzunguka. Kwa hiyo haina madhara, tumieni kwa watu wote tu, haina shida. Ila kikubwa zaidi utakuwa ukimkusudia mlengwa wako kama ni mume au mke. Kama utakuwa una swali, usisahau kuacha komenti yako katika sehemu ya maoni hapo chini. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza ukafika Tegeta jijini Dar es Salaam, Au kanipigia simu. Mawasiliano yangu yapo katika sehemu ya description hapo chini na katika screen hapa namba zangu pia zinapita. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.